Ciana na atumia mboco ya gwathĩ tũkenyũrana. Hoya ima thaithaima nĩamu Ngai no ũrĩa wa tene.
Leo sitaweza kusimama na kuzungumza mengi, lakini mimi leo nataka kuwahadithia hadithi kidogo ambayo mimi natumaini mutaifahamu. Sisi tumekuja hapa leo kwa sababu ya watu waliopigania uhuru wa nchi hii. Katika mwaka wa 1952 karibu nchi nzima ilienda katika vita na Waingereza, lakini kwa bahati mbaya kabisa kuna watu wengine ambao waliandikwa vibaraka wa serikali hiyo waliotaka kupigana na sisi. Tulipigana vita ya miaka 7. Watu waliuawa katika nchi hii kwa kiwango kikubwa, na si Wakikuyu na si Wajaluo na si Wakalenjin, ni watu wa Kenya. Kwa sababu tulipokwenda katika vita vya Mau Mau, sisi hatukuenda tukiwa kabila, tulienda tukiwa watu wa Kenya. Na sisi hata ingawa tulizuiwa kusoma, tulijua mipaka yetu. Tulijua mpaka moja wetu ni Namanga, wa pili ni Moyale, wa tatu ni Busia na wa nne ni Bahari ya Hindi. Kwa hivyo vita vyetu vilikuwa vita vya watu wa Kenya. Atakayehadithia wewe habari ya Wajaluo au Wakikuyu au Wakalenjin habari ya vita vya Mau Mau atakuwa anadanganya wewe, kwa sababu katika nchi hii, katika utawala wa ukoloni, hatujui mtu hata mmoja Mwafrika ambaye alikuwa akitendewa vizuri na Waingereza. Kwa hivyo wakati vita vya Mau Mau vilivyotokea, kila mwananchi wa nchi hii ambaye alikuwa anaumizwa aliingia katika vita hivyo. Mimi nataka kutoa shukrani nyingi sana kwa watu wa Kenya wote kwa ujumla, kwa sababu waliwezesha sisi mashujaa kuweza kumwondoa Mwingereza katika nchi yetu. Sasa ilifanyika nini baada ya sisi kushinda vita vivyo? Mwingereza na wale vibaraka wake walikula njama ya kwamba hao walikuwa wana support pande yake ndio watapewa uhuru, ndio sisi tukitoka katika jela na kila mahali pengine tukute serikali imefanywa na iko katika mikono yao. Walifanya nini? Walichukua serikali, halafu wakachukua kila kitu katika nchi yetu, pesa katika benki, vichaka, Kila kitu ambacho ni matunda ya uhuru ikawa katika mikono yao, na akaanza kukula matunda hayo wakati huo wa siku hiyo. Wamekula matunda yetu ambayo tulileta kwa jasho, machozi na damu mpaka siku hii. Wale waliopigania uhuru hawana mahali popote popote ambao wanaweza kukaa, ambao wanaweza kupata pesa kuweza kununua dawa. Sasa hawa vibaraka wa wazungu wameingilia, sasa wanakula uhuru wetu tulioleta kwa jasho na damu. Hiyo nimemaliza. Nataka kuja ya pili. Nataka kutoa shukrani nyingi sana kwa Kenya Human Rights Commission na zaidi wakurugenzi ambao wamekuwa wakiongoza kutokea Wanjiku wa Miano, Willy Mutunga, Makau Mutua, ambayo ni wa kwanza kunipa sisi shilingi 500,000 ili tuweze kupeleka kesi yetu katika koti. Siwezi kusahau vile vile ya kwamba Minister Wetangula alipokuwa Prime Minister, alipokuwa Foreign Secretary, ndio minister wa kwanza kutoa takriban taarifa yake ya kusema ya kwamba wanaunga mkono kesi ya watu wa Mau Mau ambao tulipeleka Ulaya tarehe 23 mwezi wa 6 2009. Nataka kumshukuru sana kwa sababu alikuwa katika serikali wakati huo na alitoa hotuba hiyo, statement ya kusaidia kesi yetu. Siwezi kusahau kabisa Yash Pal Ghai ambaye tunaye hapa leo, kwa sababu katika katiba yetu aliwezesha sisi kutambuliwa katika preamble ambayo inasema tuheshimu wale walioleta uhuru na haki katika nchi yetu. Kwa hivyo ni pongezi sana, kwa sababu katiba hiyo alianzisha ndio iliweka mambo hayo katika katiba. Siwezi kusahau vile vile kuzungumza habari ya Raila, Mheshimiwa Raila Odinga. Yeye amekuwa na sisi kutoka mwanzo mpaka leo tarehe 8 mwezi wa 11 2003. Hongera, wewe ni mwana wa Kenya ambao tulizaa tukiwa katika vita vya Mau Mau, na tungependa wewe kuendelea kuongoza na kuona haki zetu zimetendeka. Siwezi vile vile kusahau mawakili wa Ulaya, wale ambao walipeleka kesi yetu katika koti pamoja na Paul Muite, kwa sababu hawa waliwezesha kesi yetu kuendelea na kushinda kesi hiyo. Kwa nini? Kwa sababu kesi hiyo ilitoa statement of regret katika bunge la Uingereza, ilitoa vile vile pesa kidogo ya kulipa wale waliopigwa, Na vile vile walijenga monument ambao wanaita Mau Mau Monument katika Uhuru Park kwa pesa yao. Kwa hivyo hiyo ni kesi ambayo tulishinda na tutataka kushinda ingine sasa. Tarehe 1 mwezi huu ilikuwa siku ya Alhamisi saa 8:30, mimi niliketi na mfalme wa Uingereza na tukakaa naye kwa muda wa saa 1. Nilimwambia nini? Hiyo nataka mfahamu vyema. Nilimwambia ufahamu watu wa Uingereza katika serikali iliyokuwa hapa dhalimu waliua watu wetu, waliwafanya watu wetu kuwa maskini, waliwafanya watu wetu kuwa kutokuwa na mashamba. Mambo haya yote walitenda wakitudhulumu kwa sababu sisi ni Waafrika. Basi nikamwambia afanye nini? Nikamwambia wewe sasa fikiria, kwa sababu nyinyi ndio mlitendea sisi vibaya, uanzishe mtindo wa kuleta reconciliation. Na njia ya kwanza ni ya kwamba wale watu walionyang'anywa mashamba yao wakati wa vita vya Mau Mau wapewe mashamba. Nikamwambia vile vile wale watu ambao waliumizwa katika jela wakafanywa maskini wapewe fidia waweze kuendelea na maisha yao kabla ya kufa. Nikamwambia vile vile tulifungwa jela miaka 7, watoto wetu hawakusoma. Uangalie utakuwa na scholarship scheme ambayo itawasomesha watoto wa watu waliopigania vita vya Mau Mau. Mambo haya ambayo nilimwambia niliyasoma jana katika gazeti la Nation. Ilisema Waingereza wamekubali kuendelea na mazungumzo juu ya reparation. Kwa hivyo nikaona ya kwamba alisikia maneno yetu, na kwa sasa tunangoja yeye kuanzisha mambo haya kwa sababu yalikuwako. Kuna njia ya pili ambayo mimi nataka kusema hapa leo. Martin, kitabu ambacho tunacho kwa sababu ya tabu hizi, sisi nikijibu Wanjiku wa Miano kama alivyosema, na sisi vile vile tuandike vitabu ambavyo vinaonyesha hali yetu, kwa sababu vitabu vinavyosomwa katika mashule sasa ni vitabu vimeandikwa na wazungu na wale wanaitwa wapagazi wao. Kwa hivyo sisi tumeandika kitabu tukiwa Mau Mau War Veterans Association ambacho kinaitwa The Betrayal of the Mau Mau Freedom Fighters, ambacho leo tutakizindua katika mkutano huu. Katika kitabu hiki utaona ni nini ilifanyika ndio kwamba watu wa Mau Mau Wanaishi katika tabu kwa miaka 60 katika serikali walioleta na mikono yao. Kitabu hiki kitaeleza wewe kikamilifu kwa nini ilitendeka namna hiyo. Sasa nataka kusema hivi. Nina ile remarks yangu ambayo nimeandika kwa Kiingereza, na mimi singependa kuondoka hapa bila ya nyinyi kuisikia. Na kwa sababu mimi sasa nguvu zangu za mwili ni kidogo, nitamuita mjukuu wangu, great grandson, ambaye jina lake ni jina la baba wangu, ambaye baba wangu tulikuwa naye miaka 7 katika detention camp, asome remark yangu. Morio, wasome.
Yes.